Mungu anaweza kukutoa kwenye kifungo akakupeleka juu, akakutoa kwenye kilio akakupeleka juu, akakutoa kwenye majonzi akakupeleka kwenye furaha. Mungu anaweza kutoa kwenye ukata, kwenye maisha ulio nayo akakupeleka maisha mengine. Mwamini Yesu, kaa vizuri na Yesu, usimwache Bwana. Hata kama hujapona sasa, kaa vizuri tu na Mungu. Unajua siku moja Mungu atakutoa kwenye kilio hicho. Mumeo ambaye anakutesa, anakupiga, akupi matumizi, yupo kwa kahaba, iko siku Mungu atakukumbuka. Amen. Utatoka hapo na wale wanawake wanakucheka, wanakuchamba, iko siku atakupigia magoti. Umekaa mahali hujaolewa, kwenye familia ina shida, ina dhiki, uwe mwaminifu. Iko siku Mungu atakutoa hapo, utakuwa waziri mkuu katika jina la Yesu. Utaolewa na mtu mwenye uwezo, alafu hata utashangaa. Utakuwa unapita tu na unafungua kioo na wakodolea macho, wanauliza ni huyu au ni mwingine, utasema ni mimi. Mungu amekupeleka juu katika jina la Yesu. Ukifanya kazi ya Mungu, chapa kazi, iko siku Mungu atakutoa hapo, atakupeleka mahali pengine katika jina la Yesu. Utatembea na wakuu kwa angani, utakwenda mahali utakuwa mtu mwingine. Wale waliokudharau watakuja kusalimie kwa kaa vizuri na Mungu, Mungu atakaa vizuri na wewe katika jina la Yesu. Kama tukija kwa Yesu, sio hivi vya kusema tuombe Mungu aondoe corona. Mimi wakiniita Bishop Robert, wewe unasema unaomba, mbona hujaomba corona iondoke Tanzania? Waombaji wako wapi? Waje hapa Kanaani, watajua yuko nabii hapa. Nitawaambia sio maombi mnayoomba waganga wa kienyeji wote mnakusanyika, hapana. Nataka niwaeleze muache dhambi. Mkiacha dhambi, mkamkubali Bwana, mkatubu dhambi, hata ukiwa kwenye point of death, Mungu atakutoa huko. Na wanaweza kunyanyuka kabisa wakatembea wakawa huru, lakini tatizo la wanadamu hawataki kuacha dhambi. Wanakuja wanataka maji, wapewe maji, wakanyage mafuta, walete nini, waweko, ili wakipona na mafuta yao warudi kwenye dhambi. Mimi ukikanyaga hapa, ujumbe wa kwanza, acha basi. Ukae na mke mmoja, ubaki na mume mmoja, wache mawigi, wache mikorogo, wache wizi wa zaka, wache pombe, wache sigara, wache kabisa makeup. Muujiza wa Mungu utaanzia hapo. Piga makofi na vigelegele. Ezekia alipona kwa sababu hizo. Mwanamke Mshunami alipokea muujiza kwa sababu hizo. Na wewe unanitazama kwenye YouTube yako utapokea muujiza sasa ninapoomba, lakini zingatia haya ambayo nimeyasema. Mtumikie Bwana. Toa, fanya kazi na shirika la Kanaani la Bishop Robert, jenga, ubiri. Tunakuwa na mamikutano sisi, tunazunguka na magari, convoy ya magari 4 5, yote yale yanahitaji mafuta. Tumetoka Kagera tukaenda Arusha, tumetumia zaidi ya milioni karibu 7-8 kwenda kuhubiri tu injili, zote zinaungua hata kama zikiisha. Sisi hatujali katika hela, tunajali katika ubora wa kazi ya Bwana. Hela inatafutwa, hela inapotea. Amen. Kama watu wanaweza kujenga kwa miungu yao unajua ni watu walioko duniani kwa shetani, wanampenda shetani mpaka kiasi cha kutoa miili yao, kutoa watoto wao. Mtu anampeleka mtoto wake kwa shetani afe. Ni upendo wa ajabu sana. Lakini walokole kutoa hela kwa ajili ya Bwana ni shida, ni tabu. Ni mtu akitoa hela anapiga kelele, kanisa linapenda michango, lele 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 lele, yani ni shida. Lakini mdomoni tunampenda Mungu sana sisi, shalom, mavitambaa marefu mpaka huku, magauni marefu, lakini ukisema utoaji ni shida. Lazima tumpende Mungu, sio kwa maneno tu, na kutoa mfukoni katika jina la Yesu.